Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kuangalia vitu vilivyotokea katika michezo, na michezo hii tunaegemea sana katika tetesi za usajili, tetesi za usajili ambazo watu wengi wanafikiria kuwa kuko ni timu gani inamchukua mchezaji gani na mchezaji gani anaenda kwenye timu gani na huyo mchezaji anatoka kwenye klabu gani. Sisi kama Wanavumbua TV tupo hapa katika kuleta habari zilizokuwa njema na habari ambazo tumezipata na habari ambazo zimekuwa breaking news. Katika habari ya leo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabric wa Vumbua TV. Habari hiyo imekuwa ni nzuri zaidi. Okay, habari ya leo ni ile kuhusu mchezaji ambaye anaitwa Walter Bwalya kufuatwa na Yanga Sport Club katika nchi ya Zambia akitoka Misri. Kwa vile kipindi hiki ni kipindi cha corona, lakini sasa ni kipindi ambacho wachezaji wengi sasa hivi na dirisha kubwa likianza kufunguliwa, wachezaji wengi sana wakiwa wanahitajika na klabu fulani ili waweze kusajiliwa. Habari hiyo inasoma na Fabidigo katika Vumbua TV, na habari hii imekuwa breaking news pale ilipokuja nasi tukiipata katika wale ambao wanafuatilia au waandishi wetu walio karibu na Yanga Sport Club. Leo katika ofisi za Yanga Sport Club imekuwa ikiongelewa kuhusu Walter Bwalya ili waweze kwenda kumchukua na kutenga hela milioni 700 kadhaa ili waweze kumchukua huyo Walter Bwalya, lakini hicho kitu kimeidhinishwa na viongozi wa Yanga wakubwa akiwemo Msola na Mwakalebela, afu vile vile ikiwemo kampuni linalodhamini jezi za Yanga ambaye inaitwa GSM. GSM imeamua kumsajili huyu jamaa ambaye anaitwa Walter Bwalya ili aweze kuwa katika klabu ya Yanga msimu wa 2020 na 21 ili aweze kuisaidia safu ya ushambuliaji wa Yanga. Inakumbukwa kwamba Walter Bwalya ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika sana na Simba msimu uliopita, lakini ukagonga mwamba pale Simba walivyopimiwa milioni 800 wakashindwa kutoa hizo milioni 800, na kwamba kiwango chake ni kidogo, hawezi kutoa milioni 800 kwa mchezaji mmoja. Na huku huyo Walter akikimbilia katika nchi ya Misri ambako alisajiliwa na timu ndogo ya huko Misri ambayo ilitoa bilioni 1. Kiasi hicho cha bilioni 1 Walter alitakiwa aende Misri kuchezea huko, na sasa hivi yupo likizo kwao huko Kitwe Zambia, akiwa anachukua mazoezi yake binafsi, lakini akiwa anafuatilia na klabu moja kongwe hapa Tanzania ambayo inaitwa Yanga Sport Club. Habari hiyo imekuja leo baada ya kuonekana kwamba uwepo wa Yanga Sport Club kumsajili Walter imekuwa ni inawezekana kwamba inawezekana kusajiliwa kwa Walter, maana Walter amekuwa ni mchezaji ambaye anawindwa na Yanga muda wote. Katika habari hiyo hatuna mengi zaidi ya kusema, sisi tunaendelea kuifuatilia hiyo habari ili ikifikia ukomo wake tutawaletea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndio Fabidigo. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.